Turejee Dar es Salaam ambapo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa Watanzania kuwa na utaratibu wa kupanda miti ili kukabiliana na ongezeko la hewa ya ukaa inayosababishwa na shughuli za kibinadamu zinazochangia mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akizindua rasmi kampeni ya kupanda mti inayojulikana kama Mti Wangu, Mama Samia amesema kuwa kutokana na ongezeko la hewa ya ukaa, upandaji wa miti ndiyo njia pekee itakayosaidia kupunguza hewa hiyo. Mwandishi wetu Saumu Mavura ana taarifa kamili.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuitikia agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda la kupanda miti ili kuweka mazingira ya jiji katika hali ya usafi na kupendeza. Akizindua rasmi kampeni ya kupanda miti inayojulikana kwa jina la Mti Wangu, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa upandaji wa miti ya kutosha katika maeneo mbalimbali ndio suluhisho la kupunguza hewa ya ukaa inayozalishwa na shughuli za kibinadamu.
Ndugu zangu, tunapanda miti kwa sababu pia tunaitikia au tunafanya wajibu wetu kwa wito wa ulimwengu wa kuhakikisha kwamba tunapanda miti ili kunyonya gesi joto. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba hewa ukaa katika jiji la Dar es Salaam inaongezeka kutokana na kuongezeka kwa viwanda na idadi kubwa ya wakazi. Kwa hiyo kupanda miti leo na siku zingine nyingi zinazokuja mbele yetu kuna umuhimu mkubwa sana. Na kama nilivyosema, tumeanza Dar es Salaam, tutaendelea na mikoa mingine.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiye mwanzilishi wa kampeni hii, Paul Makonda, amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupanda miti ya matunda itakayowapatia faida za kimazingira, kiafya na kiuchumi.
Tukatambua ya kwamba miti hii tunahitaji kwa mahitaji ya jumla, lakini mahitaji ya jumla ni faida pana, lakini yako mahitaji ya mtu mmoja mmoja. Yuko mtu anahitaji mti kwa ajili ya kimvuli, yuko mtu anahitaji mti kwa ajili ya matunda, na yuko mtu anahitaji mti kwa ajili ya kupendezesha mazingira yake.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Gandilwa amesema kuwa kila aliyepanda mti ni jukumu lake kuutunza na kuhakikisha unakuwa.
Kupanda miti, lakini tumetoka tumekuja kupanda miti na hapa Kimbiji, lakini dhana kubwa tunataka kutengeneza umiliki wa zoezi hili kwa wananchi wao wenyewe, na ndio maana tumekuja na kampeni hii ya Mti Wangu. Haitakiwi mtu mmoja apande mti baada ya hapo auache. Tunadhamiria awe na ownership, akipanda ajue kuwa ni wa kwake. Kwa hiyo jukumu la kuulea na kuumiliki ni wa kwake.
Lakini je, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanazungumziaje kampeni hii ya Mti Wangu?
Umuhimu wa mazingira, kutunza mazingira unatuletea faida kwetu sisi wananchi kama kutupatia hewa na faida zinginezo kama kupumzika wakati wa kusoma na mambo mengine mengine.
Kumalizika zoezi hili, sisi tunaanza kampeni yetu ya kupanda miti hasa ya machungwa, na itakuwa ni sehemu ya watoto kupata vitamin C.
Ya kupanda miti ili wale wote waliochukua maeneo yamegeuzwa kuwa mapori yawezwe kuendelezwa kwa misingi iliyotegemewa, ili tuondokane na mazingira hayo kuwa ni mazingira adui kwa ajili ya watu kuishi.
Uzinduzi wa kampeni ya kupanda miti ya Mti Wangu umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba, na inatarajiwa kufanyika nchi nzima kwa muda wa miaka 4. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.